Mazee saizi usilalamike kuhusu sijui gava ikuje kuangalie. Usiwahi fikiria kitu kama hiyo. Ni tricky. Mi yani challenges nikakupatia, angalia kitu yenye ambayo unaona ni uko passionate nayo, go for it.
Hello guys, welcome back into my channel. Hope you're fine or you're watching this video from. Guys, it's your boy VMJ ndani ya Van TV Media. Sasa tuko Hustle mjini na tumepatikana katika spa moja inayojulikana kama Habana. Nataka tupige story kiasi na mmojawapo ya wahudumu hapa kwenye spa. Alafu jamaa yeye anajulikana sana hapa Mombasa mwanangu. Sasa imebidi nimtafute tupige naye story atuelezee manze. Alifikiria vipi manze akajiingiza kwenye industry ya urembo. Ah, vipi bro?
Niko fiti, niko fiti bro.
Fresh barida.
Ndo manake.
Manze nimekusikia sana. Umesifika sana, umesifika mpaka ikabidi manze nikutafute tupige naye story kiasi. Tuelezee kwa majina kamili na pia wewe, yani unajulikana kama nani?
Mimi kwa majina kamili naitwa Vincent Muka Ashoya, lakini jina langu la usanii ni Vince the Barber. Unaweza nipata Instagram kama Vince the Barber, Facebook unaweza nipata kama Vince Ashoya. Yeah.
James Ashoya, ni mwaka gani ama ni lini yani ukajitokeza ukasema wacha mimi nijiingize kwenye hii industry ya urembo, kwa sababu unafanya mambo huko?
Hii game by then nimekuwa nao for long sana, si na hii journey is not that easy venye wasee wanafikiria. Kuna some challenges of which mimi ile kama ni kwanza kunyoa nilianza kama bado niko Raimon, yani 2 what kama 206 huko, kama bado tu niko primo, ndo venye nilianza kushave hiyo year.
Sasa nani alikumenta sana pale nini ukiwa shuleni ukasema ah, pako jamaa itabidi nijiingize hapo?
By the way, mimi nimeshave places different different by the way, cause nilianza na Western. Ah, by the way, sa Western big up. Kisumu, Udhumo pia say big up. Nairobi wazee pia big up. Nikaland lastly nikaland hapa Coast. But mi nimezaliwa hapa Coast, nimegrow hapa Coast. So hizo tu shughuli za masomo ndo zilinipeleka hizo different places zenye nimezimention earlier. Yeah.
Na hapa mambo na kushave, umeweza kuwa umefanya kwa nini gani, kwa nini tuseme vinyozi gani ama spas ngapi hapa so far?
By then ni mingi. Siwezi kuficha, ni mingi zenye nimefanya, ni more than seven. Yeah. More than seven hapa Coast.
Hapa Coast.
Unajua so toka ni relocate from Nairobi to hapa, niliamua tu life yangu ni hapa Coast. So nimekuwa tu nikahustle hapa Coast, hapa na pale, hapa na pale. Ndio hivyo bro. Yeah.
Wewe unajihisi vipi manze kukuwa one of the best watu wenye anafanya vizuri kwenye barber shops? Sababu hapa Mombasa kuna watu kadhaa kadhaa wenye naweza kuwa najua, alafu naona uko pia kwa hicho kitengo, unajihisi vipi? Na pia nini zenu, competition zenu manze, huwa mnafanya vipi mpaka unaona jamaa unainuka kwa kumliko mwingine?
Yenyewe kusema kweli competition iko kila mahali. Na I think bila competition huwezi jijua penye wewe uko, penye umestand. Cause kuna ile utakuta wewe ndo wewe, so utakuwa unafanya vitu kulingana venye unataka. But once tu kusha realize kuna competitor, itabidi uanze tu kuplay yani kama wewe yani. Unaona? Kitu ya kwanza ni profile yako. Eh jo, lazima uiweke tu ile clean. Unaona? Na competitors hapa Coast wako na kinyozi vinyozi wote wenye wako Coast. Na wasalute maze, big up. Yani once tu kama unaweza shika mashini hata kwa watu 10, wanane wakukatae, wawili wakukubali. Mazee ni respect. Endelea, bidii, naweza sema bidii ndo kila kitu.
Na kwa hizi kuna manini, kuna ma awards zimekuwa mingi sana. Kuna ma awards ziko mingi, zingine zimekuwa za Nairobi, pia zingine na hapa Mombasa. Je, unaweza kuwa ulifaulu ukajiingiza kwa awards yoyote na ukashinda?
By the way, yani naweza sema kinyozi bora mwenye hana matuzo. Ndio yenye naweza sema. Kinyozi bora lakini hana tuzo. Yeah.
And but do you believe in those awards? Sababu most people wanasema hizo awards ni za kuongana nini?
Yeah. I don't believe in them by the way at all. Sioni. Sioni. Cause once kama ushajulikana job yako iko fiti, job iko fiti.
Job iko fiti. Even though kuna mahali ukienda ku request job atakwambia hizo ma qualification stuffs kama hizo, lakini mimi si believe nazo.
Unajibelieve tu na wewe ni wewe tu na kazi.
Yeah, one man army, one man army. Yeah.
Sasa na hapa Habana, Habana kwa sababu naona Habana mko wengi kweli. Habana mko wengi. Wewe unajisocial vipi Habana ama una life yako unaichukulia vipi hapa Habana?
Habana mimi nasema hapa tuna kama tuna grow tu kama as a family, nothing else. You are family. Unajua mimi huamini hii ndo familia yangu ya pili apart from yenye niko nayo home. So hii ndo ya pili. Yeah.
Na sasa hapa kwa Habana, kando na kujeshi na kuchef, huwa mnafanya nini gani, services kama gani na gani na gani?
Services ziko mob bro, ziko mingi. Kuna hizo ma nails, kuna manicure, kuna pedicure, kuna facials, kuna full body massage na kadhalika. Yeah.
Sasa tuseme mtu akitokezea huko akwambia manzee, wewe naona hii industry yako ya kunyoa sitaki ukuwe na tuseme ama akupatie mapeni kiasi. Akwambie wewe ondoka, tafuta kazi nyingine, nenda ujifunze mechanics nini, unaweza ichukulia vipi?
Ai zi bro, zi. Unacheki hizo ndizo zenye umemention hizo, nishaikuwa huko pia. By then nishaikuwa jua kali apart from kwa baba. Yani as in kwa garage nishafanya hiyo job. Kingorani, boardworks zile nini. Tumefanya yani unacheki before ugundue chenye unataka in life, lazima tutapitia mambo mingi. Ndio pale ukija ukipata chenye ulikuwa unatafuta, you have to stand on it. Yeah. So issue za mapeni, mtu akikuja sijui anataka kukununua, ni uamuzi wako, ni uamuzi wako. Juu mimi naweza sema mwisho wa siku kwenye huko chenye unataka ni nini? Ni pesa. Na kama pesa imekuja ndio hiyo sasa, wewe mwenyewe tutajiamulia. Yeah.
Na baadhi kuna mahali niliona ulikuwa ulipostiwa na Wahl, hii ni ya mashini, kampuni ya mashini. Manzi ulikuwa kwa vipi mpaka manzi ukajipata hapo? Kwa sababu unajua hii ni nyingine kubwa sana.
Yeah, but then as I said, it was amazing and I think I was the first East Africa person to be posted by Wahl Machine. Yeah. Ni kitu moja ya ajabu because siku expect. Hadi wase wakaingia ma DM huko wakanitafuta nini A B C and D. Nikasema si mbaya. Yeah. Ni kitu fiti, ni kitu poa. Yeah.
Alafu kutokezea hapo tuseme kuna vitu uli gains pale ama kuna mashabiki uka gains, macustomer uka gains baada ya hiyo nini ya kupostiwa na Wahl nini hiyo kampuni ya mashini.
Ah, wafuasi waliongezeka of course, wafuasi waliongezeka kwa zile kitu si rahisi na ni kitu yenye mimi pia sikutarajia, but kitu iliyokuwa walipenda chenye nilikuwa nafanya na wakafurahi and they believe in me. Unaona, naweza kuwa mtu mmoja pia mkubwa apart kulingana na kitu chenye nimefanya. Unaona? Juu ni kama mfano mtu ukimpeleka skuli ajui kusoma, polepole anajua kusoma, polepole anajua kuandika, handwriting ndio asha sharpen kidogo kidogo ndo mpaka amekuja number 5, number 1. Ndio vitu kama hizo tu kwa maisha ya hii industry yetu ambayo tuko nayo sasa hizi. Yeah.
Sasa mase, kuna msee yuko huko nje, kuna msee anatazama hii stuff, alafu anajihisi ama anatamania kujiingiza kwenye hii industry. Je, unaweza mwelezea capital gani ama capital ya ngapi pesa anaweza jitengea mahali aseme ah, wacha mimi nijiingize kwenye hii industry?
Unajua hata si story na capital, capital wake na come baadaye. Kitu ya kwanza ni wewe mwenyewe ujiamini. Huko nje kuna wasee wangapi ambapo ni mababa vinyozi. One. Secondly, unajiamini kiwango gani? As in useme acha tu niende mahali fulani hivi nitakuwa na wafuasi. Okay, before kuna wafuasi, unajua wewe lazima ujicreate na ucreate my client at the same time. Unaona? So after that ndio ile tu pole pole ndio naweza sema wacha nikuwe na shop yangu saa hizi. Unaona? Lakini huwezi koteti wewe umetoka from nowhere umekam na shop, sawa umekam na shop. But hiyo shop kama una wafuasi itakuwa ina maana gani? It will be meaningless. Yeah.
Alafu tuseme kuna msee kwa sababu hii spa ni kubwa sana, kuna baadhi ya watu wanaiogopa sana. Mtu anasema akiangalia tu kwanza hiyo Habana Barbers and Spas, akiangalia pale anasema kimfuko pale naweza ingia pale na manze ni handwe. Jua mnatumia criteria gani mpaka msee akifika hapo ndani hata akitoa hata kama ni hiyo tenga ama ni hiyo hata ni tenga moja 500 hivi ama hata kama ni hiyo 500 sababu sasa uchumi mahali huko jamaa atakutoa tu ile pesa. Wewe mnafanya criteria gani jamaa kutoa Nasema hapa kweli, hapa nimepata hiyo service.
Mi naweza sema unacheki, yani daily kila kunapokucha things are get changing.
Kweli.
Una get? Cause mi mwenyewe nakumbuka nikianza kunyolewa ba mdogo nilikuwa na shave na 10 bob, tukatoka 10 bob tukakuja 20, tukatoka 20 30. So mwana venye say daily wana upgrade. Eh. So msee asione tia Habana akashtuka. Habana ni place moja simple, tuko very social on our clients, hata kama wewe ni mgeni. Na prices zetu by the way ziko too cheap. Yeah, per head ni 5 so haircut, clean haircut. Eh. Kama kutaka kunyolewa na dye ya black ina depend, it goes like 1000 to 1500.
Kweli.
Eh, unaona? So ni ile tu ni venye unaongea na kinyozi wako anachotaka kuhudumia, mnaelewana, mnakubaliana, kazi inafanyika. Hatuangalii wenye magari, sijui tuangalie wale wenye kuna job fiti fiti. Ah ah. By the way, we serve all people. Hata kama wewe ni mwenda bro, usiogope, wewe kama tutakuhudumia tu kama watu wengine, as long as sote ni wanadamu. Yeah.
Tuseme manze, in case manze, kama unataka utengeze nywele yako, unataka kufanyia nini manze, njoo hapa Habana Barbers and Spa manze. Bei yenyewe venye amekuelezea pale inaridhisha, bei yenyewe iko safi. Kunyoa tu manze ni 500. Ukitaka hizo services zingine haiendi beyond, unasikia mtu anasema manze amenyolea 5K. Ni chini. So bro, kwenye industry manze kuna kuanga na zile changamoto mingi sana. Tuseme nini yenye umeipata mteja ameikufanyia manze mpaka uka regret ukasema manze hata hii kazi hata naweza iwacha tu?
Kitu cha kwanza mi by the way sija regret na job yangu. Tokea nijigundue sijawahi regret na job yangu. Cause ni kitu chenye napenda. Even though changamoto ziko pale, challenges ziko tu. Na si hizi challenges ziko hapa shop peke yake. Hadi manyumbani kuna changamoto. Unaona? So mimi sema challenges tu ziko pale. Cause msee anaweza come akakwambia sijui nipunguze huku chini kidogo usimalize. Unaona? Kweli utampunguza usimalize, but mwisho wa siku akakwambia ai umepunguza sana.
Sana, ha?
Ama tu umepunguza, acha hiyo umepunguza sana, kuna ile ai hizi nywele ni mingi, hebu fanya nini kupungu.
Punguza.
Na si unajua once a barber ukishamweleza venye anataka, venye wewe mwenyewe unataka za client, ana move na zile steps zenye umemwele.
Umemweleza.
So yeye akipiga finishing yake anajua hiyo kitu iko clean. Unaona? Hiyo kitu iko clean. So by the time tena umrudishe umwambie sijui huku ni kidogo ama huku ni mingi, bado umemkoroga. But hii kitu bro inataka tu ile patient na social. Usikuwe mse wakati ma feeling uko na ma ITT, haziwezi zikakupeleka anywhere. Yeah.
Sasa msee tayari umemnyoa labda, afu ukashtukizia umepunguza sana. Akwambia manze nataka uniregeshe nywele yangu ama hata silipi. Unaweza handle vipi hiyo kesi?
I think sijui kama kuna msee mwenye anaweza vibe hivyo walai. Sioni kama kuna msee anaweza vibe hivyo. Sijai kutana nao yani in short. But ile complaint yani kuna zile au umepunguza sana au macha mingi, yani hizo tu ni vitu normal.
Kweli.
Yeah, hizo ni vitu normal kwa hii game yetu.
Na kwa wale wasee wenye wako huko nje manze wametulia sana. Wanafikiria kazi nitafanya nini? Oh, sijui saa hii, oh, sijui serikali ya saa hii hakuna pesa, mara sijui hakuna kazi. Unaweza advise kivipi?
Mazee saa hizi usilalamike kuhusu sijui gava ikuje kuangalia. Usiwahi fikiria kitu kama hiyo. Ni tricky. Mi yani challenges nikakupatia, angalia kitu yenye ambayo unaona ni uko passionate nayo, go for it. Usisubiri msee akusukume, just push yourself mazee, hapo jikute uko hapo hapo. Hata kama uko last. But what I believe, every expert was once a beginner. Yeah. So we aim tu hapo hapo, sio ikachoka sijui na hii nini ama nini. Ah, zi. Tulia tumakinika. Pole pole. Omba Mungu daily kila kunapokucha, ukiingia job ukitoka, kila kitu itakuwa tu rahisi. Yeah.
Neno la mwisho lenye naweza waambia watazamaji wetu wenye Van TV Media.
By the way, mimi naweza ambia huku venye kuko sisi Habana tuko fiti, tuko familia. Na nyinyi ambao mko nje pia by the way mna check hii interview. Mazee job huku nje najua ni tricky, ni tricky. Na ile hustling yako ya daily ipate tu respect, ipate respect. Jaribu kujituma mara mbili yake kwa chochote kile unachofanya. And then kwa life tu utakuta kila kitu kina run soft. Unaona, kama umeamua kufocus, wewe ni msee wa welding, stick na welding tu vizuri. Msee akikuletea mlango ni window, deal tu nazo fiti. Kama ni msee wa mat, konda, Piga jobu yako, itana, itana, usichoke, itana. Itana. Unaona? Wewe ni msakuza mandai. Usichoke. Hata kama mwanamsee amevaa amerarukiwa manguo nini, mwambie boss, mkaribishe tu vifiti, boss ni aje tunauza magari hapa hivi na hivi na hii. Yaani at least yani make sure ni kuna venye ni kuna kitu fulani yani umefanya kwa siku na umekifeel yani ndio utaweza fika mahali penye unataka. Usingoje kwa mtu akulazimishwa, kuambiwa. So by the way ndio hivyo yani.
In case kuna wasio wanataka kutafute kwenye social media, wanaweza kupata wapi?
Yeah, social media nimemention earlier, nimesema niko Instagram, IG, Viens the Barber, kuna flag tatu hivi za Kenya. Alafu Facebook najiita Viens Ashoya. Viens ni Viens. Alafu the Barber is a normal the Barber. Alafu ya Facebook ni Viens, but Ashoya ni Ashaya. Ashoya. Yeah.
So guys, in case manze, narudia, in case you need any beauty, you need to massage, nataka ukuwe na massage, upigiwe massage manze mpaka mwenyewe uridhike. In case unataka kupunguza nywele yako, upake dye, yani urembeke vizuri kama wale wasanii basi. Kwanza hata nilikuwa nasahau. Msanii gani manze mwenye unaweza tamania tu, niguse kile kitu manze naweza mtengeza mpaka atakuwa anafikiria tu Habana Barbers and Spa?
Msanii. Msanii wapa, okay.
Hapa Kenya, sababu tuongelee wa nje.
But then challenge but Simba. Okay, mufikira msee kama Obi, Otile Brown.
Wow.
Unacheki na kuna msee mmoja hapa anajiita Masterpiece.
Masterpiece.
Yeah. Yaani naishi sana ningemitoa se ingekuwa poa.
Wow.
Yeah, even though nimepiga job tu na wasee wakubwa wakubwa vuchi siwezi wa mention. Unajua kuna wala si tu utaka ziko chini ya maji story zao. Yeah.
So guys, in case manze kama unataka ung'are, unataka utoke smart, njoo hapa Habana Barbers and Spa. Manze utang'ara vipoa sana. And if manze kama huja click your button ya subscription button, hebu ibonyeze hapo manze. Ibonyeze hapo manze, turn the notification bell for more videos and let us meet in the next video. Bye bye.
Big up, big up, big up my fans. Sawa.